Habari za wakati huu mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinajiri na kutokea hapa Tanzania, hata nje ya mipaka Tanzania pia. Tutahakikisha tunazifuata na kuzileta kwako bila shida, bila shaka na bila wasiwasi wowote ule. Endelea kuungana na mimi kwenye kila hatua. Tunasema kila hatua ni dua, kwa sababu tunaamini zaidi kwenye nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote. Anatupa hii pumzi, anatupa afya njema. Ni swala kumshukuru Mungu. Kama unapumua basi inabidi umwambie Mungu asante. Wapo ambao wanatamani kufanya hivyo, lakini wapo mahospitali wanapambania maisha yao. Asante sana kwa kuwa na mimi. Hii ni Mashushu TV. Nikualike sasa twende tukazitizame zile habari za kimichezo, lakini usisahau kubonyeza button ya subscribe, kisha itakuja alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Fanya hivyo, iguse na utaweza kupata taarifa ama notification kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga. Bana, kuhusiana na lile sakata la Simba Sport Clubs, Haji Manara ameendelea kulishikia bango. Hivi sasa tunafahamu vita imehamia kwa Hamis Kigwangalla ambaye aliwahi kuwa waziri wa maliasili na utalii, lakini pia kwa hivi sasa ni mbunge wa kule Igunga. Yes, yeye ni mwanachama kindakindaki wa Simba Sport Club na amekuwa akionyesha hilo kuwa hakubaliani na uwekezaji wa Mohamed Dewji, akiusema kama uwekezaji wa magumashi, uwekezaji ambao hauna tija na haueleweki umewekeza nini, kwa sababu hakuna pesa yoyote ambayo imeonekana tayari kuwekwa ndani ya Simba Sport Clubs. Yes, hilo liko wazi na watu wengi hawajawahi kuelewa mfumo wa Simba unaendeshwa vipi. Haji Manara ameandika waraka mrefu zaidi na anasema hii nchi inaongozwa kwa watu wanafiki duniani, hususan huku katika michezo na hasa football. Nimeona baadhi ya waandishi na wachambuzi wanasema eti waliwashauri wanachama wa Simba wasikubali mabadiliko ya muundo wao wa katiba mpya waliopitisha miaka michache nyuma. Kabla sijaendelea, nataka kila aliyesema hivyo aweke hiyo makala yake aliyowahi kuandika au kusema hivyo, ailipost kwake au atume sauti yake akisoma muundo wa katiba ile ya kimagumashi. Tuna taifa lililozalisha watu waongo kupitiliza, taifa la watu wapuuzi ambao walikubali kununuliwa na kumtukana kila aina ya tusi Mheshimiwa Kigwangalla. Leo hao hao waliokuwa wanalipwa visenti kupigia debe katiba mpya washageuka na kujitia eti waliwahi kuwashauri makolo wakatae muundo wa katiba mpya. Anasema alibaki mwanaume mmoja tu, the Genius Honorable Hamis Kigwangalla, aliyesimama hadharani na sirini kukataa mabadiliko yote yaliyopitishwa na akaundiwa hadi task force ya kudhalilishwa na hawa hawa bata wanaojiita nao walipinga yale yale mabadiliko ya kichupli. Mwacheni Kigwangalla apate credit kwa kila alichokisimamia. Acheni kudandia ajenda za watu ambazo hamkushiriki kuzikosoa kokote kule. Sana sana mlikosoa muundo mpya wa Yanga na hata mkasema GSM anakosea kuweka waajiriwa wake Yanga. Mlikosoa kila kitu cha Yanga, lakini kwa Makolo kila kilichofanyika mkasema yes. Hivi nyie mnadhani tumesahau? Hamkuwa mkisema Babla ndio mwanamke jasiri Tanzania kwa kuleta muundo sahihi Simba? Mkawa hadi mnapostiana picha zake yupo na Eto'o na Tyson. Hivi nyie wachambuzi mnawaonaje wa Tanzania? Mnadhani ni mazuzu sio? Leo mnapinga jambo lao kisa anayewapa chai Chef's Pride kakalia msumeno. Nakumbuka dhihaka zenu kuhusu zile pikipiki za mkopo. Nakumbuka zile katuni zenu kwa Mnyamwezi wa Nzega. Leo kisa chai na kababu mnazopewa Chaga Street zipo Msambweni na nyie mnajiita mlishauri before. Mlishauri nini wakati ule zaidi ya kusema makolo wapo mbali kisa mfumo wao mpya? Mkadai muundo wa Yanga ni wa hovyo hovyo. Hatujasahau njiwa nyie, akamtagi Hamis Kigwangalla hapo chini. Yes, ni waraka mrefu zaidi akijaribu kuonesha namna watu ambao walipinga kama Hamis Kigwangalla walivyokatishwa tamaa na kutengenezewa task force za kuweza kuwapinga. Comment zimekuwa nyingi sana hapa. Huyu anasema kama hawataki siwahamie Yanga tu jamani. Anasema tukiachana na yote bado Manara ana mapenzi na Simba, hilo halipingiki. Naona tangu Simba wamepigwa goli 5 na Yanga bado haupo sawa, pole sana. Huku unawakosoa na unawacheka, lakini kuna kiujumbe unatuma. Tatizo hawana elimu ya teknolojia, kuwa sisi kazi yetu kufukua tu na kuanika peupe. Hawa jamaa tatizo lao ni zile bahasha, dheni wanasahau kabisa nini waliongea.
Anasema sawa njiwa, sisi hatuna la kufanya. Tatizo lako brother, unakabia juu juu sana kama Yanga vile. Anasema rudia hapo, walipiga picha na Tyson. Anasema we naye mpuuzi tu, muda mwingine huyo naye nani? Okay, sawa. Anasema wachambuzi wengi wa Bongo ni mazwazwa na huwa wanachokiongea wanasahau kama waliwahi kuongea nyuma. Ningependelea ungekuwa unawapostia clip zao wakati wakitongopea bata wa heads. Anasema walipue hao. Tatizo la soka la Tanzania, watu wengi wapo hapo kwa maslahi binafsi. Anasema ila Haji Manara, football ya Tanzania bado inakuhitaji sana ese. Kuna kitu cha pekee unacho. Anasema sijui huwa wanakuwa wapi kipindi mambo yakiwa mazuri hawa watu. Anasema wachambuzi wa Bongo bana. Anasema jamaa anayependa Simba mno. Anasema eti alipiga picha na Tyson. Kwanza amefungiwa hata kuzungumzia mpira. Anasema wahamie kwa wananchi. Anasema kwani Simba kuna tatizo gani? Kwa hiyo kufungwa mechi moja kila mtu anafufua lake, hii nchi bana. Anasema kwani Hamisi Kigwangalla amesoma chuo gani hapa Tanzania? Anauliza swali, anasema tumchukue Fili tuache na wazee wao. Anasema Bugatti katika ubora wako na kuona wazodoe hao. Okay, hizo ni comment tu kutoka kwa wadau. Anasema hawa sio njiwa ni bata. Ukweli mtupu huu, hata mi niliona mzee analeta tamaa. Anasema hebu punguza kuandika vitu kwa miemuko. Hakuna aliyekuwa anampinga Kigwangalla na mawazo yake. Tulikuwa tunamkumbusha kuwa yeye ni mwanachama wa Simba na ana fame pia, aende kwenye platform sahihi kuwasilisha mawazo yake, sio Twitter na Instagram kama anavyofanya. Wewe ndio maana mpaka leo umefungiwa eti mwanaume mmoja, wengine walioshauri mpaka hapo Simba ilipofika unaona hawana maana, kisa tu Simba kafungwa na Yanga kipindi anachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Mlikuwa wapi? Hebu kaeni kwa kutulia. Yes, hiyo ni comment. Anasema huku mtandaoni unajivika ngozi ya kondoo kumbe chui da, alafu unajifanya umetoka Maka. Anasema kipindi haya yanafanyika ni kipindi ambacho ulikuwa chawa wa Mo, mbona hukukemea? Badala yake ulikuwa unamshambulia kila anayekosoa mabadiliko yale. Ndio kipindi ambacho akina Kitenge na Dauda walikuwa maadui zako kwa kutaka kujua akaunti zenye hizo bilioni 20. Mo kipindi anatekwa, wewe ndio mtu wa kwanza kumtuhumu Makonda kuhusika na utekwaji wa Mo mpaka ukawekwa ndani. Leo kwa kuwa unaishi bila yeye ndio unaona uandike kila unachojisikia. Tatizo la nchi yetu ni kujipendekeza badala ya kusimamia haki. Mkishageukana ndio mnajifanya wasafi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment tu ambazo zimeweza kuandikwa hapa. Mimi najaribu kupita nazo moja baada ya nyingine, mzee na mbamba tu kama hivyo. Bwana, asante sana, endelea kutusupport, endelea kutufuatilia. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa.